Nizungumze na mtu mmoja ambaye hata kama ni mmoja ambaye atakuwa anaelewa na atakuwa anataka kumtumikia Mungu. Uasi mwingi wa watumishi wa Mungu huja pale ambapo wanapokea neema na ufahamu kutoka kwa Mungu. Na kwa ajili ya hiyo neema na huo ufahamu wanaanza kujiona wao kuwa ni sawa na Mungu. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafikiri haipo, lakini yapokea neema na kadiri ilivyo kubwa ndio hatari zaidi. Anaanza kutenda kitu au Mungu ameruhusu kwa ajili yake mwenyewe mambo fulani yatendeke katika kanisa, ishara, miujiza, inaanza kuchukuliwa ile kama ni mtu na mtu anajichukulia utukufu. Hapo ndiko anguko huwa linaanza la mtu kutoka kwenye nafasi yake kuingia kwenye nafasi ya Mungu. Kujiinua, majivuno na kiburi, mnajua tulishazungumza. Tukiwa tunajifunza jambo hili, haya ni maandiko ambayo unapaswa kuyafahamu sana, yanaeleza namna ambavyo neema inaangusha watu. Vipawa, karama, utumishi, kuinuliwa kunaangusha watu. Kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 28 kuanzia mstari wa 11. Hapa inamuelezea namna ambavyo shetani ambaye tunamuita shetani Lucifer alivyoanguka kwa sababu ya hekima. Ezekiel anaambiwa, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Hii ni description ya Lucifer. Haleluya. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Ndio maana hii bustani ambayo Eden ni space katika ulimwengu wa roho. Mwanadamu anapokuja kuchukua nafasi baada ya anguko la Lucifer, anawekwa pia Eden. Haleluya. Space katika ulimwengu wa roho. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti, manjano, almasi, manake ni vitu vilikuwa vimemjenga. Anasema hapa tukija huku mwisho anasema kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wengi mnajua sasa ni nani anazungumziwa, maana mnamjua Lucifer, nyota ya asubuhi, kwa ni malaika wa sifa, si ndio? Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Mafuta, chanzo cha anguko watumishi wengi wa Mungu. Kwa nini rahisi, nataka upako, nataka upako, lakini uombe Mungu sana ujue namna ya upako huo unavyokwenda. Haleluya. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Mlima mtakatifu wa Mungu, sehemu katika ulimwengu wa roho ambayo Mungu ameweka watu wake. Kanisa leo hii ni mlima mtakatifu wa Mungu kwa sababu Mungu ameweka watu wake. Ukiwekwa juu hapo, aha, umewekwa juu ya huo mlima mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Huko Mungu alikuwa ameweka malaika yake wengi, akamweka huyu Lucifer akainuliwa katika mlima mtakatifu wa Mungu. Anasema umetembea huko na huko kati ya mawe na ya moto, katika wale watu waliowekewa. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Mjua namna gani? Wewe bwana, wewe nini? Wewe una upako, wewe hamna mtu wa kulinganisha na kukuinamia. Wewe kiboko, wewe nini? Kwa wingi wa uchuuzi umejazwa udhalimu ndani yako, ukatenda dhambi. Na ukaanza kujiona, kumbe mimi niko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo watu walivyo. Ndicho kinachoharibu, na unaweza ukafikiri ndicho kinachoharibu watu wa Mungu waliopakwa mafuta. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu. Unaona alikokuwa ameketishwa, ile space yake katika ulimwengu wa roho, anaondoka, si ndio? Kama kitu kilicho najis. Sasa mtu amepakwa mafuta, unaondoka sasa kama kitu kichafu. Nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Anguko. Nini?
Umetaka nafasi ambayo sio ya kwako. Unaingia mahali unataka kuingia mahali katika ulimwengu wa roho ambayo hujapewa na Mungu. Hujaruhusiwa kukaa hapo na Mungu. Tusome 17 na 18. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, vipawa vyako, karama zako, neema, pengine wafuasi ulio nao, watu wanaokuheshimu. Moyo wako ukainuka, ukaanza kujiona kwamba wewe unaweza ukafanana na Mungu. Haleluya. Umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako na umekuteketeza. Nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao. Nini ninachotaka kusema ni kwamba ni muhimu sana kutunza, kujua mahali ambako katika ulimwengu wa roho Mungu alikokuweka, na utunze hiyo, usitoke hapo. Haleluya. Uchunge watu, wanadamu, uchuuzi wa wanadamu, watu wanaokusifia kwa sababu ya vipawa, karama, na ni hatari. Ukitaka unaweza kwenda kusoma pia description hiyo kwenye kitabu cha Isaya sura ya 14 kuanzia mstari wa 12. Naeleza vizuri kitu ambacho kinafanana. Epuka sana kujiona kuwa unaweza kufanya chochote unachotaka kufanya. Sisi sio Mungu, ni vyombo vya Mungu, vyombo vya kutumika na Mungu. Sio Mungu na hatutakaa tuwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema, kupitia kwa Roho wa Mungu, tunapokea neema ya kuwa watoto wa Mungu. Kwa tunaweza tukaishi sawasawa na maelekezo ya Baba, lakini hatuwezi kuwa Mungu. Ukichunguza ulimwengu wa roho na kufanyia kazi, utaishi maisha ya uhakika na ya ushindi mkubwa huku. Manake hata kama kuna jambo linatokea ulimwengu wa roho ambalo ni baya, utakuwa umeshaliona, na ulimwengu wa roho unaweza ukabadilishwa